Tunakuletea exclusive interview na mrembo fulani hivi. Sisi tunamjua kwa jina la Zinduna. Wewe mwenyewe unaitwa nani?
Naitwa Matilda.
Matilda nani?
Matilda Aaron Vincent.
Okay. Matilda, tunakujua kupitia Penzi la Mzimu. Nataka kwanza uiongelee ile yenyewe sasa, Penzi la Mzimu. Yaani ilikuwaje kuwaje ukapata mpaka nafasi pale na ukaicheza vile na impact zake zilikuwaje?
Nimecheza vizuri tu na pia nimeifanya kama kazi.
Ulipateje nafasi?
Nilipata kwa sababu si mwigizaji. Yeah.
Yaani ulikutanaje na director ambaye alikupeleka baadaye mkaja mkacheza na Clam tukaona umetoka, yani labda mlikutanaje kutanaje, labda mnafanya mtu na kikundi au inakuwaje kwaje?
Amna, mimi sijaanza kukutana na director. Nilianza kukutana na Clam mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sini ambayo alinipaga kucheza nikicheza na ikafikia hatua kucheza kwenye Zinduna.
Sana, umeenda juu sana sasa hivi. Zinduna, ndio kwa jina Zinduna Matilda, umeenda juu sana sasa hivi. Mabadiliko yapi kwenye maisha ambayo yameanza sasa yanatokea, unaona yapo tofauti na vile mwanzo na sasa baada ya hizi kazi zenu kuwa zinaenda
Mengi. Watu wengi wamenifahamu. Jina limebadilika. Wapo wanaonishangaa.
wanakushangaa?
Yeah.
Unavyofanya vile ni uigizaji, lakini kuna watu ule uigizaji wanachukulia kwamba huyu mtu inawezekana na hivyo vitu. Kuna mfano Bimwenda, watu walikuwa wanamchukulia mchawi. Wewe vipi ile kucheza mzimu? Au watu walikuwa Shumileta wanamuogopa? Vipi ile kucheza mzimu? Labda na wewe imekuletea matokeo aina hiyo.
Bado hajaniletea, ila wapo wachache ambao wanahisi labda ni hivyo, kwa sababu wengine wanajua kabisa mimi ni jini kweli, lakini kumbe sio kweli.
Ndani ya Penzi la Mzimu kuna mahaba fulani, kuna upendo fulani unauonyesha mle ndani. Ule upendo uzungumzie ni katika kuigiza tu au upo kweli mahaba mahaba yale yapo?
Hamna bwana, upendo upo tu wa kikazi, lakini sio kwa mahaba hayo unasema wewe.
Sio lazima kwa yule unayecheza naye Clam, labda hata kwa watu wengine yale unayofanyaga ile hai unakimbia unavutia katoto fulani kama katoto kichina.
Eh, yapo yapo, yani nipo hivyo, yani kiufupi ni mtu ambaye na upendo sana na watu.
Okay, sawa. Hali yako ya mahusiano ikoje? Watu wanaweza kuwa wanajiuliza mrembo kama huyu ameolewa au yupo tu hivi. Wengine wanatamani waje wajiweke kwako. Vipi hali yako ya mahusiano?
Mimi sina mahusiano na sijaolewa, ila mtu akitaka mahusiano nayaleta, nayapokea.
Mpenzi mtazamaji, hasa kwa vijana, taarifa njema hii, mtu akitaka mahusiano akaleta kwa dada anayapokea. Kwa masharti yapi? Kuna vigezo vipi unaangalia kwanza?
Sina masharti, labda masharti yani nitakapomfahamu ndo masharti yatapokuja. Sasa siwezi kujua mtu ana nini na nini, nitawekaje masharti?
Si mtu anakuwa na vipendo vyake bana, labda nataka kununua gari, nataka iwe hivi hivi na hivi. Nataka kuwa kwenye mahusiano ndoa na mtu, nataka awe hivi hivi na hivi. Kuna zile za kusema sijui nataka awe dark, nataka awe tall, awe short, awe white. Ehe.
Kimuonekano aje vyovyote, ila kama akija leta hata gari.
Mapenzi ni nini kwako? Upendo wewe unatafsiri vipi? Kwamba mtu huyo kwamba ananipenda mimi, yaani mwanaume anakupenda, unakuwa anafanya nini ndio unaona hapa ananipenda?
Tunaamini mwanaume kwangu akiwa ananipenda anakuwa kwangu msikivu, pia na kunijali hivyo tu.
Kuna ile kwamba mwanaume anayejali, wewe mwanaume anayejali anakuwa anafanya nini? Kwamba hapa anajali. Akifanya vitendo vipi unahesabu hapa sasa ananijali?
Naumwa, naomba pesa niende hospitali, anajali. Nataka kusuka, ananipa pesa, anajali.
Yeah.
Nataka kuvaa, ananipa pesa, anajali.
Yeah.
Nyumbani kuna matatizo, anajali.
Yeah. Kwa kutoa pesa.
Yeah.
Zinduna, huna mapenzi na mtu ambaye hana pesa. Na mtu akisema hivyo unasema
Hapana. Yaani sijauzungumzia pesa, yani kwamba ndo kila kitu, yani pesa. Ila yani kuna vitu ambavyo vya kujali kwenye pesa kama hivyo.
Ndio sasa nataka kusuka. Anakupenda ndio, unataka kusuka lakini hana pesa kukupatia.
Namuelewa, kaniambia hana lakini ananipaga.
Hana.
Yaani kila siku yeye hana.
Tunakuta labda mtu anajitafuta, kwa mfano, unajua maisha ni process. Unakutana na mtu ambaye labda ni level ya ambaye anajifunza kama mwanafunzi au volunteer, mtu anajitolea au trainee sehemu fulani.
Bado hajaanza kulipwa, upo kwenye mahusiano naye mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, bado hajaanza kulipwa mwaka.
Mpumbavu huyo, mbwa aende huko. Ana hela sasa mimi wa nini? Kila siku yeye ana tu.
Bado anajitafuta, kuna mchongo anausikilizia.
Ah, sitaki. Akajitafute tu mbele.
Uone kama unaweza ukapiga teke bakuli ya adhabu kwamba unamkosa mwanaume mwenye vision kisa umempata huyo ambaye kidogo ana vihela hela kwa muda tu, kwa sababu pesa huisha.
Yeye atajua yeye, lakini mimi kama atanitaka akiwa na hela atanifuata, nitamkubalia. Ila kwa hivi ambavyo ana hela mimi simtaki.
Hutaki wanaume wanaojitafuta.
Wanaojitafuta kuna kujitafuta vingi. Kuna mwingine anajitafuta tayari anazo kidogo.
Pesa hana, ninachozungumzia hapa ni pesa tu. Acha hata awe maarufu ni sijali, nazungumzia pesa tu.
Yaani huyo mimi ndo simtaki kabisa. Yaani huyo mimi ndo simtaki.
Okay. DM zimebadilika kwa kiasi gani tangu uanze kufanya hizo kazi na kazi kwenda viral, hasa za wanaume?
DM ziko moto. Ziko nyingi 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 sana.
Huwa unachaguaje kujibu meseji za watu wanaokutumia kwamba huyu ni mjibu, huyu ni simjibu? Nini unachozingatiaga pale? Kwa sababu tunajua meseji zinakuja tu, hujui nini kilichopo nyuma yake. Labda mtu akaweka katuni lakini ni mtu.
Ila mimi ninachoangaliaga ni kuna message mtu anakutumia mara tatu mara nne. Nikiona zimezidi sana ndo nafungua message zake na kumjibu. Najua kabisa huyu mtu anajali kitu fulani, ana shida na kitu fulani.
Unawapenda ving'ang'anizi.
Ah, hapana. Sipendi king'ang'anizi.
Si ndio huyo anatuma meseji nyingi nyingi, kwa sababu mwingine anakutumia moja kwanza anataka ureplay kwanza ndo aendelee kuchat na wewe. Na mwingine unasema mvivu, ukiona 4 5 ndo unaanza kujibu.
Hapana, sasa unakuta mtu mwingine labda pengine ana shida na wewe kikazi kivingine. Ila sasa kwa sababu nilikuta message moja nikajua tu hawa watu wa Instagram hao. Ila katuma mbili tatu, lazima kwanza umsikilize ujue ana shida gani. Mtu hawezi kung'ang'ania wakati wewe hutaki kung'ang'aniwa. Yeah.
Wewe kwenye game ni mchanga japokuwa umekuwa ghafla. Vipi mahusiano yako na watoto wenzako wa kike ambao nao wanafanya kazi kama unaofanya wewe? Mahusiano yako yakoje? Labda wale waliokutangulia, kuna watu ambao kidogo wanakuwa wanakupa hata moyo, mdogo wetu na sisi tulipita njia hizo, sasa hivi tunaenda hivi, labda tuende hivi.
Ambao niko nao sasa hivi kuigiza au ambao ni
Watu ambao wapo, yani kwa kifupi hawapo kwenye cycle yako, lakini tayari ni watu ambao wana majina yao wameenda.
kuna dadangu ambaye yupo hivyo, lakini yeye alikuwa ananisupport mimi kuacha. Alikuwa ananisupport mimi kuacha.
Vipi kivipi sasa? Yani anakusupport uache kazi, sio uendelee na kazi?
Ananiambia niache kuigiza nikasome.
Okay, nazungumzia watu ambao wanafanya sanaa. Nikizungumzia watu wanaofanya sanaa nazungumzia kama kwa mfano Flora Mvungi, Shamsa Ford. Sasa ndio elewa hivyo kwamba nazungumzia wale, kuna watu wa dada zako ambao labda wanataka, mdogo wetu umeshafikia level hii, tunataka na wewe labda tukushirikishe hata kwenye movie zetu uende juu zaidi, au hata pita njia hizi, pita njia hizi na uje utengeneze siku moja tufike Netflix pale.
Kwa Shamsa ni sawa kwa sababu Shamsa nani kuna nilikuwa nampenda kwa nilimDM.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa na chat naye. Ila kwa sasa hivi na yeye pia ananiambia nifanye vizuri, nizidi kusonga mbele, atanisaidia mbele.
Matilda, kuna watu wanakutazama kwa mara ya kwanza, hawajui labda mzaliwa wa wapi, elimu yako vipi mpaka hapo ulipo.
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, hospitali ya Amani. Nimesoma shule ya msingi Msimbazi Boys.
Tena?
Yeah.
Okay.
Sekondari nikaja kumalizia, nikaja kusoma Kinyerezi, nikahama Kinyerezi nikaja kumalizia kule. Nimemaliza mpaka form 4.
Form 4. Na matokeo yakatoka lakini.
Yeah, matokeo yalitoka.
Ila wewe ndo ukaona nisiendelee.
Hamna, matokeo hayakuwa mazuri sana.
Hayakuwa, yalikuwa mabaya.
Yeah.
Sio kwamba yalikuwa mazuri sana.
Yeah.
Okay. Kuna moja ya interview zako tulisikia ukisema wewe asili yako ni Bemba. Ni Bemba au ni
Ni Muhemba.
Muhemba? Watu wa Zambia.
Yeah.
Watu wanasema bwana, nimeona comment pale wanasema hapana, wewe kwenu ni Kongo, Tanzania na Malawi, ndio hapo hayo makabila yapo. Zambia huku sisi sio wewe, lakini watu wanakukubali sana.
Sasa mimi sijajua, lakini mimi babu yangu ni Muhemba na kwao ni Zambia.
Unajua kuna maisha ya nje ya kamera.
Vitu vya kawaida kawaida unafanya kula dagaa, mchele, mlenda, daladala.
Mi vitu kama hivyo situmii. Na ugonjwa. Na ugonjwa na shombo ni kila dagaa napiga kichefuchefu.
Kila mlenda,
Mlenda natumia.
ugali,
Napenda pia.
daladala vipi ukipanda? Kunakuwa kuna usumbufu fulani, watu labda wanakushobokea, wanachukulia kama usumbufu.
Kwa sasa hivi usumbufu, ila zamani ilikuwa kawaida. Tunapanda tu gari mtu anakuona wa kawaida, ila sasa hivi usumbufu. Mtu anakapita mumu kwenye gari.
Na wewe unafanyaje sasa? Mtu akianza
Tukashakwambia dada, mimi nakuangalia sana dadangu, unamaliza hadi bando. Tupige picha. Nakubali, ila kuna wengine nawakatalia.
Unaichukuliaje fame? Kwako ni kitu kibaya, kitu kizuri, au ni kitu ambacho ndio ulikuwa unaota lakini kimekuja haraka mno?
Kizuri sana. Na pia hata kama nilikuwa naota kimekuja nini karibu mno, lakini pia ndo labda Mungu ndo alivyonipangia viende vije haraka haraka nifike mbali.
Haraka sana. Wewe kama msichana ni mzuri sana. Kuna ile miruzi miruzi inakuwaga mingi sana mle unapotembea mtaani. Huwa inakuuzi kwa kiasi gani? Unakuta sehemu unapita vijana labda sehemu kijiwe au sehemu ya bodaboda, vijana wanasema wow, wanakusifu au wana appreciate. Huwa inakuudhi na kufurahisha. Yaani wana appreciate uzuri wako.
Inaniudhi kwa sababu kuna muda mwingine anakuangalia au anakuongelea, huwezi kujua kule anakiongelea nini. Sio kila anayekuangalia anakupenda au anakutamani. Mwingine anakuangalia labda kuna kitu anakiona hajakipenda, au kuna kitu yani anakuona haupo nacho. Kwa hiyo anaweza kukusema. Sasa hivi vijiwe vya bodaboda hivi na mambo.
Lakini wewe una bodaboda wako.
Bodaboda wangu nao.
Ukiwa unaenda kwenye mishemishe zako zile, wana siri?
Yeah, nao. Sijawahi kwenda kwenye mishemishe ambazo oh, na siri kubwa? Hapana, sijawahi.
Ah, kuna ile tukutane room fulani basi haina noma. Sasa nina bodaboda wangu lakini awe na siri.
Sijawahi kufanya vitu hivyo bwana. Sijawahi kufanya vitu hivyo.
Una umri gani?
Miaka 19.
Kumbe tayari umeshafikisha umri ule wa mambo fulani yale ya kupiga kura.
Yeah.
Najua miaka miwili mitatu inayokuja kwenye diwani, uchaguzi wa mbunge nini, tutakuwa wote kwenye foleni.
Yeah.
Au ndio wewe wale wanaosemaga wana mimi sipigi kura watajijua wenyewe?
Na nitapiga, mimi ni Mtanzania.
Yeah. Situation za kutongozwa. Kuna wengine wanaonaga kama usumbufu, wengine wanachukulia poa, mimi ni mzuri. Wewe unachukuliaje mtu anapokutongoza? Yaani vijana wengi, kwa sababu tunajua unakuwa unachagua, lakini unakuta kuna vijana mia wanafukuzia na inataka labda kupate mmoja.
Kutongozwa kakangu usumbufu.
Sio kwamba ndio nyota imewaka.
Hapana, mna nyota, tunajidanganya tu. Lakini kutongozwa ni usumbufu. Pia ukiwa unatongozwa tongozwa sana ndio ujue una nyota sasa.
Kweli.
Kwa sababu haiwezekani mwanaume kila siku aje kwako wewe tu. Kwako wewe tu. Ina maana kuna kitu ulichokitenda sasa kila mtu ndo anataka. Kwa hiyo kutongozwa ni usumbufu kwangu mimi.
Wengine wanakuambia napita barabarani hata kuitwa siitwi. Mwenzetu una bahati unaitwa. Watu wanaenda kuosha nyota kwa waganga.
Yeah, kuna vitu kama hivyo. Mwingine anapita kweli barabarani haitwi kabisa. Ila kuna yule anaitwa na mmoja mmoja. Sasa usitake uitwe sana, inakuwa kero. Ila kwa wale ambao hawaitwi kabisa ndo kuna vitu kama hivyo kweli inaweza ikawa kweli kusafisha nyota kuna husika.
Kuna kijana anakutazama au labda huwa anakuona hata mtaani kwenu unapita, anatamani nimtokee dada, lakini kwa uzuri wake labda atanikataa. Ana wasiwasi, anaoga. Unaweza ukamwambiaje kijana kama anakutazama hapo kwenye kamera?
Aniogope tu hivyo hivyo kwa kweli. Aniogope kama ananiogopa kama Zinduna aogope.
Haogopi kama Zinduna, anaogopa uzuri wako kwamba haka kazuri mno, sasa kanaweza kanikataa, labda kutakuwa na competition sana, wanaume wengi watakuwa nakataka.
Aniogope tu kiufupi jamani. Sasa atakuwa usumbufu kila mtu anitongoze mimi. Kwa hivyo aniogope.
Okay. Mashabiki zako wamekuwa wakivutiwa na wewe sana. Unawaahidi nini kwenye kazi zako? Kwa sababu watu wengine wakashaga kama bwana anakuja siku mbili tatu basi anaanza kuingiza tu labda tabia mbaya tu zile ndio zinaendelea kuvuma, lakini mambo mazuri yale kazi zile zenyewe zilizomtambulisha anapiga chini.
Mimi mashabiki zangu naambia kwanza waendelee kunisapoti. Cha pili nitakuwa najitahidi kila siku kwenye kazi zangu, nitakuwa makini na sini zangu na kazi zangu pia nazozifanya.
Nazidisha yani ujuzi.
Una ndoto za kuja kuwa na kampuni mwenyewe? Siku hizi tunakuta watu kama Irene Paul naye ana kampuni sasa hivi, nakuta kina Flora Mvungi wana kampuni na wao wana watu wao wanawainua. Na wewe una mpango kama huo?
Na mpango, Mungu akibariki.
Saidia watoto wa kike au utakuwa unatusupport hata sisi vijana wa kiume? Maana sisi vijana wa kiume siku hizi tunatengwa sana. Nakuta kila kitu women empowerment tu.
Mimi nitawasaidia wote nikipata kipato kikubwa.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi live exclusive na Zinduna Material. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kabla Zinduna hajakupeleka pale.